Stori zilikuwa ni nyingi sana, ni nyingi mno baada ya Ibenge kuonana uso kwa uso na uongozi wa Yanga, au walionekana pembeni wamekaa na Ally Kamwe. Sasa baada ya ile mechi watu walitafsiri tofauti tofauti, kwa sababu Ibenge tayari amesha qualify, tayari ameshaingia robo. Basi Yanga walikuwa wanalialia pale, bwana tuachie, tuachie bwana, na sisi tuonje hii ladha, tuachie na sisi tufanye hivi na hivi. Hatimaye mmepata ushindi. Ule ushindi ni kweli wa halali au ni kweli tuamini kile ambacho kilichokuwa kinaongeleka na watu wengi sana kwamba inawezekana GSM katoa mzigo kwa Ibenge, inawezekana vile vikao baada ya kufika pale Ibenge anavutwa mashati sana na uongozi wa Yanga, hebu twende huku tuzungumze hichi tuzungumze hichi. Matokeo yake matunda ndo haya ambayo yamepatikana kwa wanayanga kumfunga Ibenge, hadi ya kuwa inavyosemekana si rahisi hivyo ambavyo sie tunafikiria. Hilo unalizungumziaje? Majibu yakoje hapo mzee wa Kilinge?
Kwanza anayesema hivyo nani? Madunduka wana nani kwanza?
Mashabiki mbalimbali wa mpira,
Hao watakuwa madunduka.
sina uhakika kwa hilo.
Hao itakuwa wazee wa kutolewa kiume na kufa kiume. Ndio wakati wao umefika huko kwenye mwaka robo, umefika wakati wao kutolewa kiume. Kwa sababu utakuta tulipambana sana, tumetolewa kinaume. Umeelewa vizuri? Itafika tu. Ndio hawa waliosema hizo kauli. Na wachambuzi wengine mchwala. Mimi nasema kitu kimoja, nchi hii hakuna wachambuzi. Kuna wachambuzi mchwala, kuna wachafuzi mchwala. Umeelewa vizuri? Kwanza wazungumzie mpira. Pili wanazungumzia bahasha. Tatu wanazungumzia mapenzi ya mpira, kupenda timu zao. Umeelewa vizuri? Wanashindwa kuheshimu quality ya Yanga, wanaenda kuheshimu kitu kingine cha kipumbavu. Umeelewa vizuri? Kwani wao walitegemeaje kwamba Yanga afungwe na Ibenge mara mbili? Wao walitegemeaje kwamba Yanga endelee kufungwa tu au atolewe katika ya mashindano? Wachezaji waliokuwepo pale Yanga, wale wachezaji wadogo wametakiwa na timu ngapi duniani? Umeelewa vizuri? Mzinze yule pale anatakiwa mpaka kesho kutwa, ubora wake. Pacome yule pale anatakiwa. Aziz Ki ndo siseme katika Tanzania mpaka duniani mgombewa yule tumemwahi sisi. Umeelewa vizuri? Baka yule pale anatakiwa. Umeelewa? Diarra yule pale anatakiwa. Hiyo timu sasa, umeelewa? Wachezaji lukuki wanafanyaje? Wanatakiwa. Maana yake ni timu ambayo ina kikosi bora na wachezaji wenye quality. Sasa hawa wakianza kuchambua hilo neno kwamba Ibenge kaachia, Ibenge kaachia mtindo gani? Aziz Ki magoli yale pale hajafunga watu. Hakuna timu iliyofunga Aziz Ki lile goli.
Inasemekana Ibenge alianza kuwapanga watoto ambao hawajawahi kuonekana kiurahisi rahisi hivi, yani watoto ambao yani kama alidharau mechi au ndo kama hivyo tunavyosema.
Watoto. Anayejua kikosi cha Ibenge hawezi kusema kwamba wale watoto ndio kikosi chake kile. Na siku ile kaongeza tena, yani kaongeza sumu. Kile ndio kikosi chake na siku ile kaongeza sumu. Umeelewa vizuri? Maana yake kaongeza yani ili do or die siku ile. Na Ibenge katika kitu kimfuata hata kisiri ukimwambia neno la kufungwa na Yanga halipendi. Ibenge ile timu ile aliyokuwepo ile Al Hilal, muondoe Ibenge. Al Hilal kufungwa na Yanga toka kalini na kalini, watu wasiojua story. Hiki kitu watu wasiojua historia ya mpira nchi hii, kwa sababu wengi hata kina Jemedari walikuwepo kwenye madafu huko, unaokota korosho. Huyo Jemedari mwenyewe alikuwepo na kuchika na okota korosho. Unaona bwana, kavaa kazi kaja mjini hapa, Jemedari kavaa ndala za kike. Jemedari kaja mjini hapa kavaa ndala za kike.
Bwana Kilinge.
Jemedari kaja mjini kavaa ndala za kike, tafuta ile hiyo picha yake, kavaa ndala za kike. Umeelewa vizuri? Katoka Chitoholi huko. Umeelewa vizuri? Sababu Jemedari na mimi niko mjini. Mimi kwetu mjini. Umeelewa vizuri? Ehe. Yeye katoka Chitoholi kwenye mabibo huko. Kafika hapa na ndala za kike. Sasa haya ukija kwa nani huyu swali Kamwe, Jemedari katoka hapo Mtama hapo Lindi hapo Mtama hapo Mkugwilo hapo.
Ally Kamwe.
Umeelewa vizuri eh? Kaja hapa. Sasa huyo mchambuzi wanamsikiliza wao. Umeelewa vizuri? Wana nani wengine? Ukienda Mzee wa Jamvia, Mzee wa Jamvia alikuwa huko analima vibarua, kaja hapa kapewa nyumba shemeji yake kukaa. Umeelewa vizuri?
Kumwembe.
Dokumwembe kwao si nani hapo Magomeni? Umeelewa vizuri? Dokumwembe kwao Magomeni. Lakini yule mtoto mimi siku yake mimi nitachambua jinsi alivyokuwa anakuwa.
Kumbe Edo mtoto wa mjini kabisa, Magomeni hapo Kinondoni.
Unaona bwana? Sio Magomeni Kinondoni, Magomeni ya Mtwara ndo kwao. Kama unaenda jela Ulirungu. Yule Mediali, yani yule wewe unanivuruga. Unaona bana? Yule kwao nani Magomeni ya Mtwara, kama unaenda Lilungu jela, yani wale wafungwa wote wakifunguliwa pale jela ya Mtwara, yeye anawaona hawa hapa. Sasa bado ana akili zile za weuheu. Umeelewa vizuri?
Kwa sababu wale walikuwa wanaokota mabibo pale Mtwara pale kuna shamba moja la magereza, ndo anaenda kuokota korosho pale kina Ndoku Mwembe alikuwa anaenda kuokota korosho na afungwa. Ina maana akili zake bado ziko kama mfungwa vile vile. Umeelewa vizuri? Maana yake hawezi kuchambua mpira, bado upo kwenye porojo. Huyu Oscar anaingia mjini hapa, anaingia na skuna. Umeelewa vizuri? Na Oscar anaingia mjini, anaingia na skuna. Umeelewa vizuri? Yupo kwao huko sijui wapi Nyegezi sijui anaita wapi sijui kwao huko. Anaona bwana anachunga ng'ombe. Sawa? Kwa Kaliua huko anachunga ng'ombe.
Kaliua.
Tena mbona mnikumbusha? Ama kwa nimesahau. Anachunga ng'ombe. Umeelewa vizuri? Sasa kwa maana hiyo hawa sio wachambuzi, ni wachafuzi wa Tanzania wa soka la mpira. Yaani wanaenda na upepo. Leo Yanga kafanya vizuri. Basi sisi tulijua tu. Unaona bwana ile timu kibonde. Ibenge hajanunuliwa. Ibenge kapewa pesa na wale Waarabu ili akaze.
Kwa unaweza kaisi zile faragha nyingi za Ibenge pamoja na uongozi wa Yanga zile,
Umeelewa? Bilioni 1. Tafuta klipu nyingine hapa kipindi ambayo Ibenge yuko hapa na Ally Kamwe aliwahi kuongea naye vile vile. Je, Mboka alitufunga hapa Ibenge. Ally Kamwe alianza kuongea naye toka yuko hapa hapa. Umeelewa vizuri?
labda alimwambia hapa nitakufunga kwa ajili ya kupata nafasi, lakini kule
Hakuna neno hilo. Neno hilo kama ingekuwa kuonga tungemuonga hapa nyumbani, kule ugenini tungemwacha. Umeelewa vizuri? Ina maana tulichokuja kukiongea, tulichokuja kukifanya sisi kule ni ukubwa kuto kuheshimu waandishi wa habari, wachambuzi wadogo wadogo katika mpira, kuto kuheshimu, kumheshimu kocha wa Yanga na kuto kuheshimu benchi la ufundi la Yanga na kuto kuheshimu wachezaji wetu wa Yanga kiwango chao. Umeelewa vizuri? Pale wachezaji wa Simba wale wakija Yanga wanashika, wanafua jezi, sio kushika jezi, wanafua jezi. Umeelewa vizuri? Ila hilo hataki kuliongea tu. Niambie wewe, au anatoa nani namba 8? Dibola anatoa nani pale? Namba 8. Niambie wewe. Asha Maloni anatoa nani pale? Namba 8 pale anatoa. Umeelewa? Shabalansa anatoa nani pale? Nataka uniambie tu. Umeelewa vizuri? Anatoa nani? Uniambie kusema huyu atatoa fulani, huyu atatoa fulani, Aweso atanatoa nani pale? Mudasiri. Umeelewa vizuri? Sasa hiki kitu watu wanashindwa kuongea kwamba ubora wa Yanga. Sisi Ibenge hatujanunua. Haya ndio waliongea kwa TP Mazembe. TP Mazembe wako vizuri, Yanga ende vizuri. Tumeenda kwa tumepata sare. TP Mazembe wenyewe tu. Unaona, anakuja hapa TP Mazembe hapa kumfunga Yanga itakuwa ngumu vile vile. Tumemfunga goli 3, TP Mazembe mbovu kabisa mwaka huu. Ina maana kila timu, niambie timu gani Yanga kaifunga alafu ijaambiwa mbovu. Niambie wewe. Timu gani Yanga katika Tanzania hii ijefunga alafu ikaambiwa mbovu? Ya Simba wenyewe tumeweka kuwafunga wakaambiwa wabovu wewe wakati mpaka mabenchi ya ufundi. Tukawafunga tena wakaambiwa wabovu. Ina maana kila timu hawataki kuheshimu kiwango cha Yanga. Aziz Ki kawafunga magolikipa wa Tanzania wote waliitwa mabovu, wabovu. Huyu huyu jemedari huyu. Jemedari huyu huyu. Jemedari huyu alikuwa anatafuna mtama yule. Baada kutoka pale kaja Mtwara pale kulala chumba kimoja na Nizarufani, alafu anataka kujiona yeye mtoto wa mjini sasa hivi. Umeelewa vizuri? Au anataka tuyaseme alikuwa anafanya pale Mtwara pale.
mengine usiseme.
Unaelewa? Tasema mtapasua humu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ana adabu. Unaona bwana? Yeye kile kukicha yeye anasema Yanga. Mtwara pale alichokuwa anakifanya sisi tunakijua. Umeelewa? Walilala chumba kimoja na Niza. Sasa tujui alichokifanya yeye.
Ni za Alfani huyo.
Huyu huyu anatoka pale Mkugilo, anatoka Lindi pale kipindi hiko ambao yeye anacheza hiyo nani Kariakoo Lindi aliyosema kacheza kidogo tu akaja pale Naniza Mtwara kule anataka kucheza nini? Anataka kudoya Bandari acheze Bandari. Umeelewa vizuri? Wakalala chumba kimoja. Umeelewa vizuri? Hatujui ni Kanaredi kule.
Basi tuishie hapo bwana.
Au hatujui.
Mzee wa Kilinge amechafukwa kweli kweli. Unaambiwa ukitaka umkere mzee wa Kilinge basi uizungumzie vibaya Yanga yake, kwa sababu huyu ni mfia timu, huyu ni mfia Yanga, huyu ni mtu ambaye umwambie kitu kwa chama lake la wananchi da Yanga Africa. Hii ni Nyavuni, mimi ni Mpinga Shari, nyuma kamera Oswadi. Endelea kusubscribe channel yako pendwa ya Nyavuni TV. Asante.